Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, kukaribishe tuweze kupeana zile habari za kimichezo zilizochukua nafasi ama zilizogonga vichwa vya habari katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, hususan masuala ya kiusajili ambayo yamechukua nafasi katika vichwa vya habari za michezo. Kumbuka dirisha dogo la usajili lipo wazi bana. Januari hii inatarajiwa kufungwa Januari 31. Hivyo tetesi ni nyingi, habari ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku kila saa tudondosha habari mpya humu ndani, ili usipitwe na habari zetu. Gusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tutadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Bana, leo nina habari kuhusu swala la usajili kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha hili dogo la usajili. Baadhi ya nyota kadha wa kadha ambao wanahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba hii leo bana, taarifa zilizoko hapa mezani katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani inamuhusu bana fullback ya kulia ama mbavu ya kulia kutoka katika klabu ya TP Englebert Mazembe Kunguru Weusi hawa, habari ambayo inamhusu IBRAHIMA KEITA Burkina Faso huyu ambaye anakipiga kunako klabu ya TP Mazembe. Inasemekana kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kupitia kwa kocha mkuu wa klabu hiyo, kocha Fadlu Davids amevutiwa na IBRAHIMA KEITA Burkina Faso huyu ambaye anakipiga pale katika klabu ya TP Mazembe katika eneo la beki ya kulia. Kocha Fadlu Davids anaangalia namna ya kuweza kuipata saini ya Ibrahim Keita kuelekea katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu katika eneo la beki ya kulia ambapo Shomari Kapombe pamoja na Kelvin Kijili. Kwa upande huo basi Simba wameona watue pale katika klabu ya TP Mazembe kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya beki ama fullback huyu ya kulia kinda kabisa mwenye umri wa miaka 23 tu, IBRAHIMA KEITA raia wa Burkina Faso ambaye anakipiga katika klabu hiyo ya TP Mazembe Englebert. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa katika upande wa kulia wanamtegemea sana sana Shomari Kapombe, huku Kelvin Kijili akiwa akipewa nafasi katika michezo michache sana. Hivyo kocha Fadlu Davids anahitaji mbadala wa Shomari Kapombe mwenye uwezo mkubwa zaidi ya Shomari Kapombe na ambaye atakuwa na umri mdogo. Hivyo Fadlu Davids akaona IBRAHIMA KEITA kutoka katika klabu ya TP Mazembe mbavu ya kulia hii basi anahitaji kunako viunga vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo hizi ndio tetesi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuhitaji saini ya IBRAHIMA KEITA kutoka katika klabu ya TP Mazembe Burkina Faso huyu ambaye ana umri wa miaka 23 tu kuja kuongeza nguvu katika eneo la beki ya kulia ambapo yupo Shomari Kapombe pamoja na Kelvin Kijili ambaye anatumika kama kuni ya akiba, na mara nyingi Shomari Kapombe ndiye anatumika katika eneo hilo kwa mara nyingi ndani ya kikosi cha kocha Fadlu Davids. Hivyo anahitaji mchezaji mwingine ambaye atakuwa na uzoefu mkubwa katika eneo hilo la beki ya kulia. Hivyo Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids katika mashindano haya ya CAF Champions League kupitia klabu hiyo ya TP Mazembe, basi ameweza kumuona beki huyo wa kulia IBRAHIMA KEITA Burkina Faso ili kuja kuongeza nguvu katika eneo hilo la beki ya kulia. Basi hizi ni tetesi na habari kuelekea dirisha dogo hili la usajili. Kama huja subscribe, gusa tu neno subscribe, na kila habari ambayo tudondosha humu ndani, hususan masuala Ya kiusajili basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification, na ukisha subscribe kila habari ambayo tunadondosha humu ndani bana, utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo na utaungana na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips ama habari ama tetesi kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kumtolea macho IBRAHIMA KEITA, beki ya kulia hii kutoka katika klabu ya TP Mazembe ili kuja kuongeza nguvu katika eneo la beki ya kulia ambapo Shomari Kapombe pamoja na Kelvin Kijili ndio wanacheza eneo hilo la beki ya kulia. Bana IBRAHIMA KEITA ni Burkina Faso ambaye ana umri wa miaka 23 tu, hivyo amemkosha kocha wa Simba Fadlu Davids na kuhitaji katika eneo lake hilo la beki ya kulia ndani ya klabu hiyo ya wekundu Msimbazi Simba. Kumbuka dirisha dogo la usajili lipo wazi bana, na nikatoka na nikaingia na nikaachwa kwa tetesi zote hususan masuala ya kiusajili, basi gusa tu neno subscribe katika chaneli hii ya habari za michezo na burudani, utakuwa umejisajili na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila story ambayo tadondosha humu ndani, basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Leo tulimleta kwenu IBRAHIMA KEITA Burkina Faso, huyu beki ya kulia katika klabu ya TP Mazembe ambayo imemkosha kocha wa Simba Fadlu Davids, na hivyo anahitaji ama tayari Simba wapo katika mipango ya kuipata saini ya IBRAHIMA KEITA kunako klabu ya TP Mazembe katika dirisha kubwa la usajili, yani mwishoni mwa msimu huu wa ligi 2024 na 25. Baki hapa hapa kwa tetesi zote hususan masuala ya kiusajili, wagusa tu neno subscribe, kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani, na leo tulimleta kwenu IBRAHIMA KEITA kutoka klabu ya TP Englebert Mazembe ambaye amemkosha kocha wa Simba Fadlu Davids, na Simba tayari wameshamweka kwenye faili jina la IBRAHIMA KEITA, na Simba huenda kufanya jambo katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Subscribe ili uwe mwanafamilia wa.